Katika Tanzania kuna watu wenye roho mbaya kama watoto wa Mudi. Na ndio maana mimi huwaga najikatalia, nasema ni moja kati wenye kamati na roho mbaya wale viumbe. Yaani wale watoto wale akisema kwamba nenda kamkate mtu kichwa, wale watoto wanaweza wale. Wewe ukitaka uamini, unamwona Ame Ame sasa hivi kachukua mpaka bango. Yaani mambo ya kufanya mashabiki anafanya Ame Ame. Sasa yale mambo ya kubandika mabango kwenye gari, Nimemwona kwenye bango kabandika, afu jamaa jinsi linavyoongeza, yani linakera mimi ananiuzi yule kiumbe yule.
Lile bango linawakera.
Alafu mimi nashangaa, yani mimi nashangaa hata TFF, unajua wakati ligi kuu inakwenda kwanza 8/25 kuna kauli waliitoa lakini haitekelezwi.
Unatamani
Ile kauli walisema hivi, walisema msemaji yoyote mchekeshaji anakula lungu na anafungiwa. Lakini mimi nashangaa Ame Ame mbona anakuwa kama mchekeshaji?
Afanyaje sasa?
Hiyo Ame Ame, yani itakuwa hao wanaongea kama afisa habari. Unajua cheo cha afisa habari ni cheo kikubwa sana, lakini Ame Ame kapitiliza kwenye usemaji, amekuwa kama mpambe, amekuwa kama ni chawa. Afungiwe. TFF rafiki yangu anasubiri.
Vipi Ahmed Ally?
Sasa mbona anafanya mambo ya ushabiki na kati ya afisa habari na sasa yale mambo yale inatakiwa afanye kina Kisugu na kina Mzaramo, sio msemaji. Sasa hivi yule pale, yani sasa hivi simjui kama ni afisa habari, mimi sasa hivi namchukulia kama ni chawa, yani yule da, yani mimi yani imenikera sana. Yale mambo yale itakuwa afanya kina Mzaramo, sio yeye. Watoto muda na niuzi kaka. Alafu lile Ame Ame lile mpaka sasa hivi najiuliza ile neno lake la ubaya ubwela lina maana kubwa sana ujue. Alafu yule Ame Ame yule yupo kwenye kamati ya roho mbaya. Na ndio maana ukimsikiliza hata juzi. Tena sio tangia juzi, tangia tulivyotolewa. Kwenye bango lake wewe angalia vizuri vizuri. Anakuambia nimefurahi sana hawajafuzu robo final. Unajua ile ni moja. Ame Ame. Yani Ame yupo kwenye kamati toka icheza, yupo kwenye kamati ya roho mbaya. Yani yule yani kafurahi yule kiumbe yule.
Amekuuzi.
Mimi amenikera sana.